Shule hii ni katika jitihada za kuwasaidia watoto wetu wapate mazingira mazuri ya kusomea. Kwa hiyo utaona hapa hii shule ni sehemu ya shule ambayo iko makao makuu ya kata. Unaona, ambayo ina watoto 1776. Mimi safari yangu hii ni pia kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wananchi ili kuhakikisha kwamba shule hii inaanza na tunawapunguza watoto walio wengi. Kwanza watoto hawa wanakwenda parefu. Sasa kuwapo na shule hii itawafanya hata wale watoto wanaotoka kwenye kijiji, kwenye kitongoji hiki ambacho ni kikubwa sana kina watoto wengi, tuwapunguzie ile adha ya watoto kwenda sehemu ambayo ni mbali.
Tunasimamia kwa vifaa vyenyewe tunavyovileta, tunahakikisha kwamba vile vifaa vimekuwa ni bora, lakini pia tunasimamia kwenye upande wa vipimo kwamba vijana wanatumia vipimo sahihi vya vilivyotolewa na Wizara ya Elimu kwa ajili ya madawati ya watoto hawa. Lakini jambo la tatu naweza nikaongeza kwamba tunasimamia sisi hata uunganishaji wa hicho chuma, sisi wenyewe tuko muda wote hapa. Kwa hiyo ubora tunauzingatia, tunahakikisha vijana wanachoma katika ubora unaotakiwa ili sasa dawati hilo likaweze kupata muda mrefu wa miaka 4 5 na kuendelea. Na vijana wameridhia, wanafanya hivyo, ndio maana unakuta wanachoma kwa utulivu kabisa na wanazingatia vipimo na kazi mnaiona inapendeza.
Tumekuwa na kiu ya kuhakikisha watoto wetu wanaingia darasani na kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Utaona kazi inayofanyika, lakini mimi nataka nishukuru zaidi kwamba tunafanya kazi hii kwanza kwa kutumia rasilimali zetu. Rasilimali zetu kwa maana kwamba tunazo mbao. Sisi kama Ushetu bado tuna uhifadhi mzuri, bado tunaweza kupata mbao na unaona kwamba tunatumia mbao, lakini tunatumia rasilimali watu wetu. Kwa sababu mtindo huu tuliokwenda nao ni kama force account. Force account mimi nataka niseme isiishie tu kwenye majengo kule tunakojenga, lakini hata kwenye vifaa, madawati kama hivi. Kwa sababu sisi imani yetu kwamba tunavyowatumia hawa vijana, kwanza ule ujuzi wao tunautumia sisi wenyewe. Hawa ni vijana wa kwetu wa Ushetu ambao sasa ujuzi wao wanautumia hapa ili watoto wetu waende kupata manufaa. Kwa hiyo kwa kupitia zoezi hili la force account pia tunafanya saving. Tunafanya uokoaji wa gharama zingine ambazo labda kama tungeenda mitaani tungeweza kufanya hivyo. Lakini hapa mlipo hapa nyinyi kama mnavyoona wanatumia pia rasilimali zetu, kwa mfano umeme, kwamba serikali imetupatia umeme, lakini faida yake ndio kama hii sasa. Hawa wanachomea wanatumia umeme. Na hata ukijaribu kuangalia inatupeleka pia kwenye standard kwamba haya madawati yatakayotengenezwa hapa hatutegemei yale yakiwekwa baada ya muda yatakuwa yanaharibika, kwa sababu tunasimamia ubora.